Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Mtazamaji wa PMTV, hapa ni Kibaha picha ya ndege. PMTV News tumekuja kutalii, tumekuja kufanya kile ambacho kinaendelea katika shughuli mbalimbali za kijamii hapa picha ya ndege Kibaha, na kubwa zaidi kupitia hii leo tutakwenda kufahamu historia ya neno picha ya ndege, na picha kama unavyoiona vile nyuma yangu pale juu ya ili jengo ndo picha yenyewe ya ndege. Tutapata historia ya mwaka gani ilianza kutumika ili jina la Kibaha picha ndege. Hapa ni stendi ya mabasi kama unavyoweza kuona, lakini pia kuna shughuli mbalimbali za kibiashara hapa Kibaha picha ya ndege. Mimi naitwa Juma Idi, nyuma ya kamera yuko director Didi. Nikwambie tu endelea kucheza kupitia PMBet uweze kushinda magari pamoja na fedha taslim kupitia Super Royal Sports pamoja na Royal Win Plus. Magari yanatoka kila siku, lakini pia magari yakitoka kila baada ya wiki 5 pamoja na fedha taslim zikitoka. Karibu sana, hapa ni Kibaha tuweze kufahamu historia ya picha ya ndege.
Kwa majina naitwa Isa Yusufu Fundi Chambuso, ni mkazi wa hapa Kibaha picha ya ndege. Historia fupi ambayo mimi naifahamu ya picha ya ndege, tangu mwaka 1972 mimi nikiwa mdogo, hapa panaitwa picha ya ndege, na historia yake ilianzia barabara hii ya zamani ikiitwa Morogoro Road ambayo kuelekea Tumbi, na picha ya ndege ilitengenezwa picha ya ndege na bwana mmoja ambaye marehemu alikuwa akiitwa Mzee Omar Ndete, ambayo aliiweka kwa sasa hivi kule kunaitwa River Road au Msufini, ndio kulikuwa na picha ya kwanza ya ndege ambayo ilitengenezwa huyo mzee ya miti. Lakini baadaye ilipotengenezwa bwana hoteli baa moja ya Lekashingo ambayo yeye aliichukua akabuni ya mabati, na ilitengenezwa ya kwanza kabisa ilitengenezwa na bwana mmoja anaitwa ni mtoto wa mzee Ali Kingalu ambaye alitengeneza ya mabati wakaitumika pale ambayo inaitwa picha ndege baa kwa sasa hivi. Lakini baadaye ikaja ikaboreshwa tena ikatengenezwa tena na mabati mengine hayo hayo na kuweka na taa na nini maeneo hayo hayo. Lakini kihistoria fupi, picha ya ndege ni ya mwaka ya muda mrefu na ilitengenezwa na mzee Ndete kwa jina maarufu la picha ya ndege.
Pale tunapopaona sasa hivi ndo kwenye hiyo baa.
Hapo panapoonekana sasa hivi ndio hiyo picha ya ndege baa ambayo historia yake ilitokea kule na wakaiweka yule bwana baada ya kuona kwamba baa yake ipate umaarufu wa picha ya ndege, ndo akachukua ile akaiweka pale picha ya ndege baa.
Kwa mzee Ndete tunaweza tukapafahamu ama unapafahamu ama watu wanapafahamu?
Kwa mzee Ndete wakazi wa hapa wanapafahamu, lakini yeye mwenyewe ameshafariki muda mrefu na watoto zake wameuza lile eneo, wamehama kabisa, hawapo kwa sasa hivi, ila maeneo yake yapo, ambapo kwa sasa hivi ndo kunaitwa mtaa wa picha ya ndege. Ukivuka kwa ng'ambo kule, hata ukiuliza bwana kwa marehemu mzee Ndete wapi, watakuonyesha wale wakazi wa kule.
Na pale tunapoiona ile picha huyu bwana huwa anaifanyia kama vile maboresho kila inapokuwa inachakaa, si ndio?
Huyu bwana anaifanyia maboresho, yani kama kuiboresha zaidi. Mara ya kwanza aliyetengeneza ambaye alikuwa anaitwa ni mtoto wa mzee Ali Kingalu, yeye hakuweka na zile nakshi za taa, lakini huyu wa sasa hivi aliyoitengeneza ndo akaiwekea na taa na rangi na kila kitu, ambayo mpaka sasa hivi zinaonekana taa usiku ukipita pale taa zinaonyesha alama ya usiku ile taa inawaka inaonyesha alama ya picha ya ndege.
Usiku kuna taa pale. Okay, na pale labda mishemishe inakuwaje kwa time ya jioni kutokana na hiyo picha inavyokuwa inawaka?
Kwa time ya jioni, kwa sababu ni sehemu ya starehe, mishemishe inakuwepo kama kawaida, watu wanakwenda kufanya starehe zao pale, kunywa bia na nini na nini, wanakuwepo hapo, wanaenda kufanya hiyo kazi ya kunywa. Na pia mzunguko hata wa kibiashara, kwa sababu huku ng'ambo ya huku ambayo yote kwa jumla ilikuwa inaitwa picha ndege, kwa sasa hivi huu mtaa huu hapa tunaongea mimi sasa hivi unaitwa mtaa wa Msufini, na kule ng'ambo ya barabara kubwa ndio unaitwa mtaa wa picha ndege. Lakini pia kuna mishemishe Kubwa sana inafanyika kwa mtaa wa Msufini ambao usiku watu wanafanya biashara kwa wingi sana za usiku, baada ya kuwa serikali ilisitisha kwamba isifanye biashara mchana. Kwa hiyo usiku ikawa watu wanafanya mishemishe za biashara pale, na kule ng'ambo ya picha ya ndege wanafanya biashara zao. Kwa hiyo kuna changamka usiku.
Okay, shukran sana kwa kutupa kile ambacho unakifahamu juu ya picha ya ndege. Lakini huu ni utamaduni, ni historia. Kwa wewe kama wewe ulikuwa unawaambia nini watu wa hapa Kibaha, hasa picha ya ndege, juu ya vitu mbalimbali vya kuendeleza mji wenu, ikiwamo hiyo picha ya ndege ambapo ina umaarufu, lakini labda kuna vitu vingine vinatakiwa viangaliwe visije vikapotea katika historia ya hapa Kibaha picha ya ndege?
Katika historia ya Kibaha picha ya ndege, kwanza neno picha ya ndege lisije likapotea kwa sababu ni asili yake. Ijapokuwa hapo zamani wanasema kabla ya hii mitaa, tuchukulie mfano sehemu wanaita kwa Mbonde, maarufu alikuwepo mzee Mbonde. Panapoitwa kwa Matiasi kulikuwa na mzee anaitwa Matiasi. Ukisikia kwa Mfipa kulikuwa na mtu anaitwa kwa Mfipa. Sasa zile ni asili ambazo kumbukumbu hata vizazi vinavyokuja vinakuwa vinapata kufahamu kwamba kumbe picha ya ndege historia yake ilitokana na mzee ambaye alibuni ndege. Na hiyo wanavyosema wenyewe miaka ya nyuma kwamba kuna mtu alikuwa ametokea Dar es Salaam, kipindi hicho vituo hakuna, akapitilizwa moja kwa moja. Huwa wanasema tuniteremshe kwenye Msufi pale, kwa mfano sasa hivi panaitwa Msufini. Baada ya kutolewa ile picha ya ndege kupelekwa kule ng'ambo, ikawa sasa ukaota mti wa msufi. Kwa hiyo watu kituo wanasema bwana, kama vile tunavyosema msaada hapo Msufini. Kwa hiyo kikawa kimekuwa kile kitongoji na lile jina limekuwa kwamba picha ya ndege, au sasa likafuka bana Msufini, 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 au kama sasa hivi wanavyoita River Road kwa sababu ya ile baa. Kwa hiyo ile jina la River Road inawezekana likakua zaidi likazima na hili Msufini. Kwa hiyo asili kwamba tusije tukaacha kuvienzi vitu vyetu vya asili.
Asante sana.
Asante sana.